I've been in Pretoria for about 4.5 years on the street.
Masaibu ya Alfred yakitokana na kukosa kazi kwa muda mrefu, ni fundi wa stima.
I've been to about 13 agencies in Pretoria. I haven't received one phone call from them.
Akidai kuwa kipaumbele hupewa Waafrika nchini Afrika Kusini. Mkewe wa kwanza alifariki na wa pili akamwacha mwezi mmoja baada ya harusi. Kisa na maana,
I've got two children just down the road here. They're both in a mental hospital. They're both mentally ill.
misukumo ya maisha ikimtumbukiza kwenye mzongo wa akili.
In a situation like this, to be a white man is much more difficult because the whites look at you like if you're a piece of rubbish. Where the black people understand,
If you want to survive on the street, you must be savvy, streetwise, and you must be mentally wise.
Mkondo wa maisha ya Alfred umefuatwa na watu wengi wa rangi nyeupe waliosalia kulala barabarani na kuombaomba wakitegemea hisani ya Wasamaria wema.
African black pastor to give us food for a lot of people. You talk about 40 people.
Tunawapatia mablanketi wakati wa winter. Tunawapatia free internet, tunawapatia chai kidogo, shower, wanakuja wanaoga.
Nchini Afrika Kusini, haya si mambo ya kupigiwa salala.
Kule kwetu nyumbani ni vigumu sana kuona mzungu analala kwa barabara, lakini hapa inakuwa ni kawaida tu, hata zaidi wazungu ndio unaona wakiomba pesa kidogo namna hiyo.
and that I'm just hope one day I can get a job, I can get a flat, get the two children out, because the mental home keep on asking me, what now? When are you going to take your children out? When you're taking your children out for a weekend? I can't take my boys out for a weekend in a situation like this.
Afrika Kusini ni taifa la tatu kwa ukubwa wa uchumi barani, lakini kama katika mataifa mengi, si wote wanaofurahia matunda ya uchumi huo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.